Hakuna timu inayocheza kwa pressure kwa hivi sasa, sawa, kwa kuiangalia Young Africans kama Simba Sports Club.
Mnyama huyo huyo.
Simba ina pressure kubwa sana. Wewe kataa, ila siku ukija ukishikwa utakuja kusema AMBOKILEE ulisema.
Sasa mufia vipi?
Hii gusa achia twende kwao. She imekuja kivingine sana. Imekuja kivingine sana. Naambieni imekuja kivingine sana. Na nilisema Yanga wakiacha mambo ya nje ya uwanja kupitiliza. Na niwahi kusema Yanga ni timu pekee nchi hii ina wachezaji bora kuliko timu yoyote.
Yanga.
Nilisema na naendelea kusema. Na nilisema wakiacha mambo yao ya nje ya uwanja, kuona kwamba lolote linawezekana bila kufanya maandalizi ya kutosha, watafeli. Sasa wamemsikiliza chuma cha Mjerumani, wamerudi kwenye fomu. Sawa, wamerudi kwenye fomu, mambo ya over wameacha. Wasingenisikiliza, shehe wangepasuka tena na hii game. Lakini safari hii ukiangalia nidhamu, awareness imerudi, ndio maana Yanga iko namna hii. Lakini Yanga ubora wake huu agusa achia twende kwao. Sawa, ni mlima mzito sana kwa Simba Sports Club. Simba hapa isipoangalia
Sipoangalia.
mbio za ubingwa, matumaini yataanza kupotea hapa.
Simba
Mbio za ubingwa ligi kuu kwa hii gusa achia twende kwao, matumaini. Wale kwambia Simba inakaa kileleni pale miaka yote nani? Sio kweli. Simba haina sifa ya kukaa kileleni pale.
hawana sifa.
Nisikilize, Simba haina sifa ya kukaa pale kileleni. Ligi zinarejea Machi mosi, subiri uone hapa. Subiri uone. Simba haina sifa ya kukaa pale kileleni. Wenye sifa agusa achia twende kwao. Nisikilize. Nasema Simba, yani mwezi Machi hii, mwezi Machi mosi hii, ligi itakaporejea, labda itokee Yanga rudi kule kule alikotoka, lakini kama Yanga wataendelea hivi, ndio wenye sifa kukaa pale kileleni pale Young Africans, labda warudi kwa mishangazi tena.
Machi hiyo. Labda warudi kuvuruma.
Yanga wakirudi kwa mishangazi, wakirudi kwenye mamoshi tena, wakirudi tena kule, Simba tabaki kileleni. Lakini kama Yanga fomu yao ya gusa achia twende kwao ikae namna hii, itakuwa ni timu ambayo ina deserve kukaa kwenye msimamo wa ligi juu kabisa pale. Nisikie mimi ninachokwambia. She, timu yenye wachezaji bora uwage na pepesuka. Gari ikiwaka imo. Gari ikiwaka imo. Na niwaambia, kwa hiki ninachokiona Simba inabidi wakamate haya maneno yangu. Kwa nini nakisema hicho kitu? Nasema hicho kitu, management ya Simba imekuwa ina hofu kubwa sana kuingia sokoni kwenda kuongeza wachezaji ambao ni bora ndani ya kikosi chao.
Sababu.
Sawa? Nimesema Simba msimu huu kuchukua ubingwa inabidi iongeze watu haswa dirisha hili. Lakini mpaka dakika hii unaona kabisa kama watu hawana mpango. Unaposhindana na Yanga lazima ujue Yanga wana kikosi bora alafu ni kipana. Wewe una kikosi bora alafu sio kipana. Balaa hilo.
Siki mnene.
Nisikie balaa hilo unajua. Ndio maana nasema timu yenye sifa ya kukaa kileleni ni gusa achia twende kwao. Inaitwa Young Africans, mabingwa wa kihistoria mara 30. Young Africans ndiyo timu ambayo ina sifa ya kukaa kileleni pale. Hawa wengine ni mapambano ya utangulizi haya.
Ndo akina Simba.
Ni mapambano ya utangulizi. Umetaja wewe. Haya ni mapambano ya utangulizi. Timu yenye sifa ya kukaa pale juu. Si ndio? Unabisha, subiri mwezi Machi mpaka mwezi Aprili utaona.
Maneno yako hayo.
Nisikilize, mwezi Machi mpaka kufikia mwezi April pale. Si ndio? Mwezi wa pili, si ndio? Utakuja kuona, utakuja kusema hapa. Nipo hapa. Wewe njoo EFM. Nitakuja kukwambia nilisemaje. Kwa sababu hii ligi ikirejea hii, katika kitu ambacho kibaya zaidi, Simba ikitokea imeangusha alama mbili mbili zile za Yanga.
Ondoka nazo.
Sawa, kaondoka nazo. Na Yanga inavyoiona ikikuacha alama mbili hii, mtatafutana sana mjini hapa. Nakwambia mtasonya sana kwenye vituo vya mabasi.
Kani.
Nisikilize hapa, nazungumzia quality na class. Simba ina wachezaji wenye ubora lakini sio wengi. Yanga ina wachezaji wenye ubora alafu wengi. Katika kitu ambacho Simba alikuwa nacho kwenye mechi za mwanzo, si ndio? Ninaiona spirit ambayo Simba walikuwa nayo inahamia Yanga Afrika. Yaani spirit ambayo walikuwa nayo, slogan ya nguvu moja, slogan ya umoja ya Simba, ninaiona. Sawa? Hii imehamia Young Africans.
Yanga imehamia huko.
Yaani kitakachokwenda kuamua haiki ninachokisema ni quality ya wachezaji. Una wachezaji bora wa daraja gani na ni wangapi? Akitoka Mpanzu anaingia nani? Wenzako akitoka Pacome anaingia Chama. Si matatizo ya mjini.
Vita vita.
Yaani unaona kabisa Maxi ambayo kimpeleka Simba hakuna mchezaji wa kumnyima namba. Ana injury ndani ya Young Africans na Young Africans inashinda. Tena kwenye mechi ya kimataifa, acha mechi sasa mipango pango za ligi kuu hizi. Mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa. Kila mmoja anajua value ya mashindano ya CAF. Acha na hizi mechi zetu hizi. Hizi mechi zetu. Tunavumiliana tu. Acha mambo mengine yaendelee. Kuna muda unakuja hivi kipa kafungwaje? Hivi mwamuzi kwa ile offside ile. Lakini hayo mambo ni ngumu kuyaona AFCON. Amini kuyaona kwenye CAF ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani kuna muda unaona mwamuzi mfano kwenye mechi ya TP Mazembe na Yanga, unaona kuna sehemu mtu wa Yanga kaangushwa. Mwamuzi anakuambia twende baba, twende twende twende, lakini bongo pia weka pale.
Cha kwamba gusa achia mpaka kimataifa ni hatari sana.
AI imeenda kwa kiwango kikubwa sana, gusa achia. Unajua gusa achia twende kwao kwa mimi, lakini maana yake hatakiwi shabiki yote kukaa kwenye benchi zaidi ya kukaanga chips. Sawa, yani uwanjani unasikia gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Mfano, umeona ile slogan ya Simba ile, ubaya ubwela. Ile ubaya ubwela ile ndio ingekuwa ina crew kama ya Young Africans. Wale Simba angekuwa na wachezaji bora wengi wale. Alafu leo slogan ya ubaya ubwela. She, mbona ubingwa mapema mnachukua? Kia Mungu nakwambia, slogan ya ubaya ubwela ya kitamaduni ile.
Kubwa hiyo.
Ile slogan ya ubaya ubwela ile ya kiutamaduni.
Sacheka some hapo.
Ile ni ya kiutamaduni. Sasa ile kama ni ya kiutamaduni ingekuwa na wachezaji ambao ni bora afu ni wengi.
Kama Yanga.
Ingekuwa iko fresh sana. Kwa hiyo kwenye kundi la Yanga mpaka dakika hii ugumu upo kwa Yanga na MC Alger. Ni timu ipi ambayo itakayokwenda? Kwa sababu shughuli nyingine ni kwamba wakati MC Alger anamalizana hapa, Al Hilal na shughuli na Mazembe pale nyumbani. Unanipata vizuri?
Upata
Kumbuka Al Hilal tayari ina 90% za kufuzu, ina alama 9. Sawa?
parefu.
Maana hapa inabidi patikane timu moja tu ambayo itakayokuwa imeizidi alama 9 na kuendelea. Si ndio? Sasa ni kitu ambacho nakiona kwa Young Africans kushinda kwake kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe kumeongeza ugumu na utamu kwenye hili kundi, kwa maana kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi. Yes.
Sasa mwalimu kocha Ramovic anaendelea kumwamini Kibwana.
Yeah. Yes, Kibwana amejipambanua. Na niwaambie tu kwamba nimpongeze kwa kile ambacho anakifanya. Kibwana Shomari ni beki wa kulia ambaye anashindana na quality sahihi. Achana kina Kapombe, si kina nani hao. Kapombe, Mohamed Hussein walikuwa wanashindana na klasi za kawaida sana. Anachokifanya Kibwana Shomari kwa yao yao, hata kama ana injury au akirejea, si ndio? Kushindana naye yao yao sio shughuli ndogo. Kushindana na yao yao sio shughuli ndogo. Maanake huyu ndio beki wa kwanza ambaye anashindana na quality sahihi. Shomari Kapombe na ubora wake aliokuwa nao, ambaye alikuwa anashindana naye ndo Duchu. Yuko wapi Duchu saizi? Kelvin Kijili, mzee wa kujifunga. Sawa, alikuja Zana Kolibali. Alikuwa na uwezo kukofa kitu ambacho anatoa Shomari Kapombe? Hapana. Maana yake nini? Shomari Kapombe alikuwa hana ushindani sahihi kwenye eneo lake.
Kibwana Shomari anapambana na mtu ambaye cha kwanza alikotoka kaisha kota final.
Tayari.
Alikotoka ndani ya Young Africans amechukua ubingwa. Ndani ya Young Africans amekwenda kwenye quarter final ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha kuwa na yeye alifika mpaka finali, lakini baada ya kupotea hapa kurudi kwake anakuja kushindana na mtu sahihi. Maanake upana wa kikosi ndio unaonekana pale. Wewe unataka kuniambia Yao Yao akaenda Simba hana namba? Ando tuulizane hapa.
Sijua. Tuambie.
Yao Yao akienda Simba, she anachukua namba nayo.
Wewe huyo.
Nisikilize, anachukua namba. Uhakika.
Kwa ubora wake.
Kwa ubora wake. Yaani kama Yao Yao angekwenda Simba, ule ndio ulikuwa ni ushindani sahihi dhidi ya Kapombe sasa. Lakini akina Kipindi Kijili si Kiduchu si nani? Wale sio washindani sahihi wale. Tunazungumza ule ukweli.
Wewe ni bora kuliko Kapombe.
Nani? Hapana.
Ila
Kapombe bado na ubora wake. Sawa. Nasema Kapombe washindani ambao walikuwa wanashindana nao kwenye namba yake walikuwa sio sahihi.
sio sahihi.
She, nitakuwa mtu ajabu sana nikimkosea heshima Salum Kapombe she. Shomari Salum Kapombe, ile ni beki namba 2 bora Tanzania.
Tanzania nzima.
Yes, wewe nitajie beki namba 2 nani? Kila beki yoyote namba 2 nchi hii role model wake Kapombe.
Kila beki hapo na
She, mimi slogan yangu ni kuzungumza ule ukweli. Kuna mtu wa Yanga ambaye mpendi Kapombe? Atakuwa sio mtu wa mpira maandazi kabisa. Lakini mtu wa mpira kweli. Ndio maana nasema anachokifanya Kibwana, mimi nampongeza kwa 100%. Anashindana na quality level yake ya ushindani kabisa. Lakini tuulizane leo hii, Duchu role model wake sawa, role model wake nani? Kapombe. Kijiji role model wake Kapombe, si ndio? Lakini wana ubora gani hawa kina Duchu? Kwanza tujui Duchu kasafiri, Duchu kasafiri kweli na Simba?
Safi.
Ah, umeona kazi hiyo? Yaani hatuelewi. Sio ndio ninachokwambia.
Umeelewa?
Yeah, hiyo ndio maana halisi ya quality. Yes.
Sasa turudi katika upande wa pili wa Simba Sports Club. Mwenendo wa mnyama unaonaje kwenye ligi ya mabingwa?
Yeah, Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho bado iko sehemu salama sana. Kwa sababu ninaamini kama Simba wataendeleza utamaduni wao kwamba kufuzu robo fainali ni uhakika, sioni mlima wowote kwa Simba. Sioni mlima wowote kwa Simba. Kwa sababu yule Constantine hapa nyumbani kazini kwake kuna kazi. Simba kumwacha yule Constantine yule, sio, yani naona kabisa kwamba Constantine kazi anayo.
Sio rahisi.
Yule Mwalgeria hapa kazi anayo kwa Simba Sports Club. Amini nachokwambia, Simba watafanya vyovyote. Yaani wewe Simba ipige kaskazini huko. Linapokuja swala la kimataifa Simba wapige huko, lakini huku wakiamua kweli labda itokee uwe na klasi kama ambao walikuwa nayo Raja Casablanca. Wale ndio walikuja kuthibitisha kwamba wewe hata wewe nyumbani kwako Simba ninakufunga. Walimpasua Simba hapa goli 3 hapa. Sawa.
Ndio.
Lakini kwa wale nani hao Constantine ni timu nzuri sikatai. Na Simba ni timu nzuri sikatai, lakini bado naona kabisa kwamba kazi ni kwao hapa Benjamin Mkapa. Simba na Constantine, we wasubiri uone hapa.
Ni moto
Kibu anazaliwa mara mbili yule. Amini ninachowaambia.
Mnenga wewe.
Kibu wewe fa mchezo nini? Wewe subiri uone. Kibu mtu. Kibu anacho kitu.
Uliniambiaga katika klabu ya Simba Kibu peke yake ndo anaibeba Simba.
Yeah, Kibu kwa asilimia kubwa unaweza ukampuuza kwa sababu haja score. She, Kibu Dennis ndio akina Clement Mzize hao.
Yaani
Yaani hana goli lakini fomu yake akikukuta kazi unayo.
acha.
Ana goli 2 kombe la shirikisho, ana goli 3, ana goli 3. Si ndio? Alifunga kwenye mechi ya mwanzo, wale waliwafunga kina nani wale? Hawa nani hawa kina Mabululu, si ndio? Lakini ukiangalia fomu yake aliyokuwa nayo Kibu Dennis, Kibu awe na siku nzuri kazini, kila kitu control hizi hapa. Yaani akigusa tu hiki hapa na mtaomba siku apate majeraha. Kibu Dennis akae kwenye piki yake. She, Simba Kibu Dennis umeona mchunga, wamwache wanafanya mchezo nini?
Hawezi.
She, una mbavu kukibu na Clement. Wewe unafanya masiala nini? Sio mchezo wale. Yale ni makatapila yanapita popote pale.
Clement na
Sio mchezo. Wale sio wachezaji ambao ni soft. Wale ni wachezaji ambao ni wagumu wale. Ndio wale pale.
wakutane sasa pale.
Yeah, kwa hiyo tusubiri tuone namna ambavyo kundi litakavyokuwa la Simba, lakini mpaka dakika hii bado si kati tamaa Simba, si kati tamaa Young Africans. Yanga kufuzu robo finali ligi ya mabingwa wakatae wao. Simba kufuzu robo finali waamue kujichafulia rekodi yao, lakini inawezekana kwa timu zote.
Inawezekana kwa timu zote. Yes.
Tumzungumzie basi Fadlu Davids, maana tumeona matokeo yake ya siku hizi yamekuwa ni ungaunga mwana sana, ni kimoja kimoja.
Nani? Hapana, hapana, bado kocha Fadlu Davids ni kocha bora. Mimi kwenye ukweli nitakwambia ule ukweli. Kinachomuumiza kocha Fadlu Davids ni uwanda mpana wa kikosi bora tu. Lakini ni mmoja kati ya kocha bora sana kwangu mimi. Labda kama ikitokea mbeleni nione amepaliwa, maana yake wa kumfanya afeli kocha wao ni viongozi wa Simba. Yaani viongozi wa Simba wakimletea watu kweli dirisha dogo hili, kocha Fadlu Davids huenda akatupa ushindani mpaka dakika za mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kama wakiendelea kucheza kimazoea, wanaweza kumharibia tu, wao ndio wa kumfelisha. Lakini mpaka dakika hii mimi sione kama ni kocha mbaya, hapana, ni kocha mzuri.
Ina maana bado watu hawajapata.
Bado. Kwa approach wachezaji kwenye timu zao kwa hivi sasa, maana inabidi uwe na mzigo. Ukiwa na pesa ya mandazi umpati mtu. Umpati mtu. Yes. Kwa hiyo tosha kusema tu hayo kwa leo.
Shukrani.
Pamoja.